Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV. Nikukaribishe tena katika neno la leo, neno la siku kutoka katika saa ya Ushindi Msalabani. Mimi naitwa mtumishi Nastan Kapenja kutoka madhabahu ya Ushindi Msalabani. Leo tutakwenda kuangalia kitu kinachoitwa tafakari ya mwamini. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ni vitu gani mtu aliyeamini, aliyeokoka, aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, vitu ambavyo anatakiwa kutafakari. Ili uweze kupokea baraka, unatakiwa kukaa karibu na Roho Mtakatifu. Na ili uweze kujifunza vitu vingi, weza kukumbushwa kwamba unachofanya ni sahihi ama si sahihi kwa wakati fulani, unatakiwa kukaa karibu sana na Roho Mtakatifu. Na njia pekee ya kukaa karibu sana na Roho Mtakatifu ni kufanya kitu sahihi. Kitu sahihi kinaanzia rohoni. Kama Roho tunavyosema kwamba anaitwa Roho Mtakatifu, manake anaangalia kilichoko rohoni. Mungu ni roho. Kwa hiyo anaangalia kilichoko rohoni. Kilichoko rohoni kinaanza na kitu kinachoitwa thought, idea. Unatafakari na kuwaza nini? Kwa hiyo kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo, kile ambacho unachokitafakari ndicho kitakachomfanya Roho Mtakatifu awe karibu na wewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa karibu na wewe atakufundisha kuomba, lakini pia atakukumbusha kwamba hili ni sahihi unalolifanya, lakini hili pia si sahihi ambalo unalifanya. Tunakwenda kuangalia mambo machache ambayo mtu aliyeamini anapaswa kutafakari. Haya tunajifunza kutoka katika kitabu cha Wafilipi 4:8, ambapo Mtume Paulo aliwaandikia Wafilipi vitu ambavyo wanapaswa kutafakari ili wawe karibu na Mungu. Hebu tuende moja kwa moja katika Biblia ili tuone Wafilipi 4:8 ni mambo gani ambayo mtu aliyeokoka anapaswa kutafakari. Wafilipi 4:8, Biblia yangu inaniambia, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa tumeona jinsi gani Mtume Paulo alikuwa akiwaambia Wafilipi mambo ambayo kwa kiasi fulani wanapaswa kutafakari. Yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo safi, ikiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote. Kwa hiyo ukitafakari mambo hayo yaliyo ya haki, tafakari kwamba unatenda kitu gani kwa wakati huo. Yaliyo ya kweli manake utajiweka mbali na uongo. Yaliyo ya staha manake utahakikisha kwamba unafanya mambo ya staha ili uwe karibu na Roho Mtakatifu. Lakini yenye sifa njema utahakikisha unampendeza Mungu kwa kutenda mambo yenye sifa njema. Ukitenda mambo yote hayo utajikuta wewe mwenyewe unajiweka karibu na Roho Mtakatifu kiasi kwamba utajiweka karibu na Mungu pia, kwa sababu uko safi. Tunasema kwamba Roho Mtakatifu is holy, ni mtakatifu, kwa anakaa mahala patakatifu. Thought, akili na unachokiwaza ndivyo vitamfanya Roho Mtakatifu awe mbali ama karibu na wewe. Kwa hiyo yale ambayo unatafakari ni ya msingi sana katika maisha yako. Unahakikisha unatafakari yaliyo mema ili uweze kumpendeza Mungu na Roho Mtakatifu aendelee kuwa karibu nawe na wewe uendelee kujifunza na kubarikiwa kupitia hayo. Sifa ya kwanza jambo zuri la kwanza la kukaa karibu na Roho Mtakatifu ni kwamba kila utakachokiomba atakifikisha moja kwa moja kwa Mungu Baba, nao utafanikiwa na kubarikiwa. Ndo lengo kuu hasa. Kwa nini ukae karibu na Roho Mtakatifu? Cha kwanza, ujifunze kuomba. Cha pili, Roho Mtakatifu akuweke karibu na Mungu, maombi yako iwe rahisi kufika mbele za Mungu, kwa sababu tunasema kwamba ili tuweze kujibiwa maombi lazima tuwe karibu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikutakie siku njema, lakini nikukumbushe tu kwamba unapaswa kutafakari yaliyo mema, yaliyo ya haki, yaliyo ya sifa njema, yaliyo ya staa na mambo mengine mazuri yoyote, ili uweze kumpendeza Mungu na hatimaye uweze kukaa karibu na Roho Mtakatifu ili maombi yako yafikiwe kwa haraka na uweze kubarikiwa. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema yenye baraka tele. Mungu akubariki sana.